Mkoa wa Geita na Kigoma ni miongoni mwa mikoa inayokabiliwa na changamoto hizo zinazochangia wanafunzi kukatisha masomo yao.
Mara nyingi wamekuwa wakikatishwa tamaa na umbali huo na wametawaliwa na hofu ya kuadhibiwa kwa kuchelewa kufika baada ya kutembea muda mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua changamoto hizo na nyingine nyingi, shirika la Plani kupitia ufadhili wa serikali ya watu wa Canada pamoja na wadau tunaofanya nao kazi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mradi huu wa KAGIS wanafanya kazi kwa pamoja ili kupunguza changamoto hizo kwa kutekeleza shughuli za kutengeneza mazingira rafiki, salama na wezeshi kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ili kuchochea upatikanaji wa elimu bora na mwisho kabisa maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Katika kupambana na hali hiyo, wadau wa maendeleo ya elimu, shirika la Plan International kupitia mradi wake wa kuwawezesha wasichana kuendelea na masomo KAGIS imelenga kuwasaidia wanafunzi wa kike 2000 wanaosoma shule za sekondari kutoka mkoa wa Geita na Kigoma kupata baiskeli.
Katika hizi baskeli 500 zilizoko hapa, baskeli 300 zitasaidia wanafunzi kutoka mkoa wa Geita na 200 zitaenda kwa wanafunzi wa kike kutoka mkoa wa Kigoma, na nyingine 1500 zitaendelea kununuliwa na kutolewa kuhakikisha kwamba wasichana 2000 waliotambuliwa na serikali ya kijiji kwamba ni wahitaji wote wanapata baskeli hizi kwa ajili ya matumizi yao ya kwenda na kurudi shuleni.
Na kijiji kimoja kwa mfano kiko Kigoma kinaitwa Kumhasha. Watoto wanatembea kilomita 9 kwenda na kurudi, lakini hata hapa pa Geita kwa mfano kwa kata ya hizi ambazo hawa watoto wamekuja wawakilishi ambao watapewa baskeli hizi hapa ambazo unaziona, wengine wamekuwa wakitembea umbali mrefu sana.
Miongoni mwa kundi linalodaiwa kuwashawishi wanafunzi wa kike ni madereva bodaboda kwa kuwapatia lifti.
Anaweza kukwambia pasipo kukupa lifti, nataka kwamba tushirikiane hata tendo la ndoa.
Na binti mmoja ambaye sasa hivi amemaliza form 4 alishawahi kubakwa, lakini hakufanikisha mbakaji kumbaka. Alimpatia lifti akambeba anaenda Igenge, lakini akampitiliza mpaka akamleta mjini. Kwa Samaria mwema akapiga kelele yule mdada, wakamsaidia. Ikabidi yule kijana akimbie bodaboda, lakini alifuatiliwa.
Makofi na vigelegele jamani.
Akikabidhi baiskeli kwa baadhi ya wasichana wanufaika, mkuu wa wilaya Geita amewaomba wanafunzi pamoja na wazazi kuzitumia baiskeli hizo kwa malengo yaliyokusudiwa.
Itashangaza mno wewe mzazi au wewe mlezi kuitumia baskeli hii tena jioni jioni au kwenda magulioni tena siku za shule, hapo mtoto wetu anatembea kwa mguu na baskeli wewe unayo mitaani. Haitakuwa jambo sahihi. Ninapenda ifahamike kuwa vigezo ambavyo vilitumika kuwateua wasichana ambao watapokea baskeli hizi leo ulizingatia umbali ambao wasichana huwa wanasafiri ili kufika shuleni na hali ya uchumi wa familia ambazo wanatoka.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.